Nimeingia wodi ya wanaosubiri kujifungua, nikamkuta mwanangu huyo anavyochachatika kujitayarisha kuleta mwanadamu ulimwenguni. Nilichofanya ni kwenda kumsaidia kumchua kiuno na kumpa maneno mazuri. Kwa wale wazazi wenzangu, nadhani mnajua wakati ule maumivu yanavyokuwa. Kwa hiyo unahitaji mtu akuja kukubembeleza, kukupa maneno mazuri na kukuombea dua. Na ndicho nilichofanya kwa mwanangu yule. Na ni matumaini yangu kwamba alijifungua salama.
Nimezunguka niteremshe kitu.
Kwa hiyo katika huduma hizo serikali imejitahidi sana kuongeza miundombinu ya kutolea huduma za afya, hususan hospitali, vituo vya afya na zahanati. Hii imeenda sambamba na kuongeza idadi ya watumishi, ingawa nataka nikiri mbele yenu bado tuna pengo kubwa la watumishi, pamoja na upatikanaji wa dawa na vifaa tiba na vitendanishi. Hatua hizi zimesogeza na kuboresha huduma za afya kwa wananchi, ambapo hivi sasa 80% ya watoto wanazaliwa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Vile vile nchi yetu ni miongoni mwa nchi zinazoongoza barani Afrika kwa kutoa chanjo kwa watoto, ambapo tumefikia 98%. Hii imesaidia sana. Huko nyuma tulikuwa tunalia sana na vifo vya watoto na vifo vya kina mama wakati wa kujifungua. Lakini hatua tulizochukua, 80% ya watoto sasa wanazaliwa kwenye vituo vya afya. Ina maana wanazaliwa wakiwa kwenye mikono salama. Lakini 98% wanapata chanjo zile za awali na kuwawezesha watoto chini ya miaka 5 kuendelea kukua vizuri kama inavyotarajiwa. Na nimefurahi nimeingia hapa, nimeona ile picha kule. Ile picha kule nilipoingia nilijua ni muuguzi anamhudumia mgonjwa. Nilipotizama vizuri kwa lile koti jeupe, nilipotizama vizuri kumbe ni mimi. Na ile ilikuwa ni Mwananyamala juzi tu.